Wameoga tope jana pale Isamuhyo, tunaiuza kwa shilingi 5,000. Hivi ninavyozungumza na nyie, dakika 30 zimeshapita tumetangaza, tayari tumeingiza zaidi ya milioni 5 mpaka sasa hivi kwa wanachama ambao wamepima. Lakini nataka tuwaonyeshe, tulia tulia, nataka tuwaonyeshe kwamba lile tope tuna faida nalo. Tunalinunua na lile tope. Mzee Kipo bwana alikuwa ametoka Morogoro, amekuja jana kucheki mechi. Amekuja kwenye idara hapa ya wanachama kushughulikia kadi za wanachama awapelekee kule Morogoro, lakini akatuambia nataka na mimi niwe wa kwanza kutoka Morogoro ninunue hiyo clip kwa shilingi 500,000. Anailipa keshi hapa shilingi 500,000, na sisi tunamtumia clip yake kwenye simu. Tunawaonyesha ni kwa kiasi gani sisi Yanga tukilidhamiria jambo tunalifanya kweli kweli. Mzee Kipo, lete mzigo baba.
Hiyo clip ipeleke mbele mpaka saa 9, usionyeshe sana.
Aitwa Mzee Kipo.
Kipolelo, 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 Kipolelo.
Mzee Kipo leo. Baba mzigo. Mjomba. Molo, molo, molo,
Molo, molo, molo, molo, molo.
Mwambie hesabu moja moja.
Mhesabu moja moja.
Hesabu moja moja ukabidhi.
Kamata kibunda peleka kimoja kimoja. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49,
Hey! Yanga Afrika hiyo. Hey! 7. Kibolelo. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo wanachama wa Yanga wamelibeba hili jambo. Kwa hiyo tumie fursa hii pia kuambia wanachama wengine, ile 5,000 ni wanachama wote. Lakini kama kuna mdau anaweza kununua klipu ile kwa milioni 1, milioni 2, namba ya simu ipo, atupigie, unakwenda mjini. Leo hili jambo tunaitaka. Na tunawaambia kwamba sisi kila kitu ni faida, mpaka tope lao ni faida kwetu. Piga maneno mzee Kipo. Leta simu, klipu tumtumie kabisa hapa.
Maneno mengi hakuna. Maneno ni kazi.
Mzee Kipo yuko hapa. Tunamtumia sasa klipu yetu. Hii ni exclusive, haijaonekana popote, mpya.
Tuma kama document, si ndio?
Usimtumie mtu kipolelo.
Simtumie mtu.
Wewe angalia.
Wewe na familia yako tu.
Wewe tumekuita
Ile yenyewe exclusive eh. Mzigo huu hapa huu, kama mnavyoona tunamtumia. Hawezi kuiona yote, ni picha tu. Umeona tumewekea hapa logo ni exclusive. Hii engo hii sio engo ya Azam TV. Hii ni exclusive ya kwetu. Kwa hiyo mzee Kipo hapo namtumia mzigo kama unavyoona hapo ina load, ngoma inakwenda. Naona mashine hiyo ni exclusive, ana enjoy yeye na waandishi usiwaonyeshe mzee Kipo.
Siwaonyeshe waandishi.
Hii una enjoy mweke yako. Kwa mtu kaoga tope humu. Tope la hatari.
Nadhani mpeleke kwenye mashamba mpunga.
Hii.
Maana Morogoro tunalima mpunga na miwa. Na tunawasubiri Azam.
Na watu watafute tope.
Tutakuja kuwaleta Morogoro.
Inshallah.
Nataka tuwasiliane na uongozi angalau kwa sababu CCM wamekarabati uwanja wa Morogoro.
Ndio. Ushakuwa sawa. Tupate mechi moja pale.
Ushakuwa sawa. Tupate mechi moja pale Morogoro.
Sawa, kwa tajiri hakuna baya.
Sasa tope najisikia vizuri sana.
Sasa ongea naye.
Nimejisikia faraja kwa sababu kilichofanyika walikuwa wanatuaminisha watu fulani kwamba yule beki hawezekani, sijui katoka kwenye milima ya Afrika Kusini, mapango, lakini mmeshuhudia. Bwana mdogo, mwanangu, mjukuu wangu tuseme, kafanya shughuli. Jamaa kalamba tope. Kaniambia babu nakuletea kibarua kung'olea mpunga, kamleta.
Kamleta. Hebu sasa kwenye simu yako angalia hapo mzigo umefika mzee Kipo.
Mzigo utakuwa umefika. Wewe uongopagi.
Alwatan.
Wewe uongopi bwana.
Mambo kwa ushahidi. Mai.
Sio AI.
Umetuma?
Angalia message mpya.
Umetumia Tigo.
Tigo eh? Ah, namba ya Tigo.
Airtel.
Hii Airtel.
Airtel.
Lete namba hii na tutumie namba ya Airtel.
Zote zitafika.
Tigo, simu ya Tigo hauna hapa eh?
Zote zitafika.
Eh, sina.
Lete kwenye andika namba ya Airtel hapa.
Andika namba ya Kipolelo ya Airtel.
Mzigo umefika wapo, ana download, utaangalia, utaenjoy sasa mzee kipo.
Hamna shida.
Hiyo ni exclusive. Hamna mtu yuko nayo. Tunashukuru sana, tunaendelea kupokea clip nani?
Bana, taarifa mpya
Ba nani?
Mdau wetu.